Naitwa Vicky Molel, ni meneja wa kanda ya Pwani PPRA. Tuko katika mkutano huu wa leo kwa ajili ya kuwaelezea wanawake fursa mbalimbali zilizopo za ununuzi au fursa za tenda serikalini. Na katika sheria ya ununuzi wa umma ya mwaka 2023 imeweka fursa nyingi kwa ajili ya kuwainua Watanzania, wakiwepo makundi maalum ambapo taasisi nunuzi inatakiwa kutenga 30% ya bajeti yake ya ununuzi kwa ajili ya makundi hayo. Na makundi hayo inahusisha wanawake, vijana, wazee na watu wenye ulemavu. Kwa hiyo PPRA kwa kushirikiana na Tanzania Women's Chamber of Commerce tunawawezesha wanawake kuweza kujua fursa zilizopo na ili waweze kuzichangamkia fursa hizo. Changamoto ambazo naweza kusema kwa wanawake zilizopo nyingi ni kuto kufahamu fursa zilizopo, kwamba kuna wengine bado wanafikiria masuala ya connection au kujuana. Kwa hiyo unakuta mtu ana biashara lakini badala ya kuchangamkia fursa kwa maana ya kujiunga kwenye mfumo na kufuatilia hizi fursa ambazo zinatangazwa kila siku na hizi taasisi nunuzi, bado wako kwenye masuala yale ya kujuana. Lakini kuna wengine wana masuala pia ya hofu ya uzoefu katika kazi. Kwa hiyo niwatoe wasiwasi kwamba kupitia serikali imeona haja ya kuwainua Watanzania. Kwa hiyo katika fursa hii ya makundi maalum, hicho kipengele cha uzoefu hakitaangaliwa sana. Maana yake nini? Kuna kazi ambazo zitatolewa kwa lengo tu la kuwainua wanawake na vijana pia. Kama ambavyo nimesema, makundi maalum inahusisha vijana, wazee, watu wenye mahitaji maalum pamoja na hao wanawake, makundi manne. Kwa hiyo wote wana fursa sawa. Tena kwa vijana wana 10% ya ununuzi inatengwa kwa ajili ya vijana. Kwa hiyo wote wachangamkie fursa. Naona waandishi hapa wengi ni vijana, na ninyi kama vijana mchangamkie hizo fursa ya kujiunga katika makundi. Na baada ya kujiunga katika makundi, makundi yanasajiliwa kwenye halmashauri. Kwa hiyo mnaweza kujisajili na baada ya hapo mchangamkie fursa. Na niseme kwamba kwenye ununuzi inaenda mpaka kazi ya milioni 500 ambayo ni thamani kubwa sana. Kama mtu ukiweza kufanya kazi hiyo, lazima utakuwa kiuchumi.
Asante. Kwa majina naitwa Juliet Julius Sandi, ni mratibu wa mradi. Hapa tuko katika mafunzo ya siku 3 ambayo yanaanza leo tarehe 17 mpaka tarehe 19 mwezi huu wa 9, na mafunzo haya yameandaliwa na Tanzania Women's Chamber of Commerce kwa kushirikiana na Trademark Africa, na wawezeshaji wetu wanatoka Tenda Bank ambao wamepewa jukumu hili la kuendesha mafunzo haya. Mafunzo haya yako katika awamu ya pili ambayo awamu ya kwanza ilifanyika wiki 2 zilizopita na ilijumuisha vijana na wanawake zaidi ya 30, na hapa tunao washiriki 30. Malengo ya programu hii ni kuwawezesha wanawake na vijana kuweza kushiriki na kuzifahamu fursa zilizopo katika manunuzi ya umma pamoja na sekta binafsi na mashirika ya kimataifa. Uwezeshaji huu umepewa jina la Bid for Success, yani kuwawezesha wanawake kuweza kubid more, kushiriki katika fursa za manunuzi zaidi na zaidi ili waweze kufanikiwa. Lakini pia pamoja na kwamba wanawake wanashiriki, wanahimizwa kushiriki, hii ni kutokana na kwamba wanawake wengi na vijana hasa walioko katika hili kundi ambalo linaonekana ni kundi ambalo halishiriki sana kwenye masuala ya tenda, wanakosa uelewa, lakini pia hawajapata elimu ya kutosha kwenye fursa mbalimbali ambazo zipo kwenye manunuzi ya umma, serikali pamoja na mashirika binafsi. Hivyo TWCC imeona kuna gap hapa ambalo linatakiwa lifanyiwe kazi. Ndio maana mradi huu kwa kupitia programu hii ya Bid for Success ikawepo ili kuweza kuwawezesha wanawake kwanza kupata ule ujasiri wa kuweza kushiriki, kwa sababu wanawake wengi ndio wapo wana biashara nzuri zinafanya vizuri, lakini hawajaweza kuthubutu. Na hii ili gap sio, inawezekana pia ni kupata elimu sahihi. Wamesajili biashara zao, wana nyaraka muhimu, lakini hizi fursa hawajaweza kuziona. Kwa hiyo mradi huu uko hasa kuweza kuwaonyesha ya kwamba kuna fursa mbalimbali ambazo wanawake na vijana na wenye ulemavu wanaweza wakazitapu ili kuweza kufanikisha biashara zao, lakini wao wenyewe bado hawajachukua hatua ya kufanya hivyo.
Kwa majina mimi naitwa Bwana Saidi Yahya Mohamed. Mimi ni Marketing and Sales Coordinator kutokea kampuni ya Wiznet Enterprises. Napatikana Mbezi Beach kwa Zena, tunadili na masuala ya ICT. Leo nimekuja hapa kwa ajili ya kupata semina kuhusu masuala ya ununuzi Mtandaoni, manunuzi, semina ambayo inatolewa na vijana kama mimi hapa, na tupo hapa ndani vijana wengi sana katika kuhakikisha tunaweza kupata hili somo. Kumekuwa kuna changamoto kubwa sana katika swala zima la kufanya manunuzi, especially katika hizi taasisi za umma na hata hizi taasisi nyingine za binafsi, NGO, kwamba ili uweze kupata nafasi ya kusupply huduma fulani au bidhaa fulani lazima uwe unafahamiana na watu fulani. Lakini sasa naona kuna maboresho moja kufanyika kwamba sio lazima ufahamiane na mtu fulani au uwe ni ndugu na fulani uweze kupata fursa fulani ya kufanya maybe biashara au kuweza kutoa huduma katika taasisi fulani. Kumbe inawezekana hata mtu ambaye wewe hufahamiani na mtu fulani, huna access ya mtu yoyote, mnaweza mkaanza taratibu taratibu, lakini lengo na makusudio ni kwamba ni kutuinua sisi vijana, tuache tu kulalamika kwamba bwana kazi bwana hakuna au siku hakuna ajira. Hapana. Inawezekana kazi zikawa zipo, lakini serikali ikatumia njia nyingine kuwasaidia vijana katika kuhakikisha tunapata opportunities za kupata hizi tenda, kwa sababu tenda kwa kiasi kubwa ndizo zinazoendesha makampuni binafsi, makampuni ya serikali, yani kampuni nyingi zinaendeshwa kwa tenda. Kwa hiyo mimi ningetoa wito kwa vijana wenzangu tutengeneze mazoea ya kuhudhuria hizi semina. Yaani usipende tu kukaa tu nyumbani. Ukiona kama hauna shughuli yoyote ya msingi ambayo inakufanya wewe upo nyumbani, basi make sure unakuwa unajitahidi kuhudhuria katika hizi semina ili uweze kupata maarifa tofauti tofauti kuhusu nini haya masuala ya tendering. Binafsi mimi nilikuwa ninafahamu kwa uchache kidogo, lakini leo nilivyokuja hapa kwa kiasi kubwa sana imebadilisha yani mawazo yangu, the way nilivyokuwa nafikiria kuhusu tenda miaka ya nyuma na baada ya kukamilika kwa hii program, na hisi utakuwa kuna utofauti yani katika kufikiria, katika kupambanua na namna ya kufanya niweze kupata kazi bila hata ya kufahamiana na mtu fulani katika sehemu fulani. Kumbe mimi bwana naweza nikapata kazi maybe ya kufanya branding ya magari au ku print t-shirt au kufanya kitu chochote kile bila hata kufahamiana na mtu yeyote, as long as kuna vitu vya msingi nikivifuata vitaweza kunipa credit ya mimi kufanyaje kuweza kupata tenda.
Kwa majina naitwa Noela Lukanga au wengi wanapenda kuniita MC Nono, natokea Lindi. Mimi ni mfanyabiashara wa chakula, lakini pia ni mfanyabiashara wa usafi na miziki, ushereheshaji. Leo tunashukuru TWCC kwa kutualika kuja kwenye semina hii ambayo ni nzuri na fursa kwa sisi wafanyabiashara, hasa sisi wanawake. Tunashukuru sana TWCC na wote ambao wamewezesha hii programu ya mafunzo kwa ajili ya kufundishwa jinsi ya kuomba zabuni au tenda mbalimbali zinazotolewa na serikali na mashirika binafsi. Kwa namna ya kipekee niweze kusema kwamba haya mafunzo au hii semina yetu ya leo imetufungulia dunia, imetuamsha sisi wanawake katika namna moja au nyingine, haswa sisi wafanyabiashara, kwani imetupa nguvu na mwanga wa kuona namna gani tunaweza kupiga hatua katika biashara zetu, katika kazi zetu na utendaji wetu tunaofanya kila siku. Hivyo basi nipende kuwaomba wenzangu wote mnaonisikiliza na mnaofuatilizia, tuendelee kujifunza, lakini tuendelee sijui niseme neno gani zuri, lakini tuendelee kulitendea haki ya kulifanyia kazi hiki ambacho tumeambiwa leo, tunafundishwa leo. Kwani dunia ya sasa inavyoenda, tunatakiwa tuendane na hivyo vitu. Tusije tukakaa tukashindwa kujifunza, tukasema fursa hamna, tukasema kazi hamna, wakati kazi zipo. Ni muda wetu sasa wa kuamka na kwenda kwenye hizo blogs ambazo tumeambiwa wanapotangaza kazi, ili tuweze kuchangamkia fursa, tufanye kazi na tuombe kazi, tupate kazi, tuweze kujikwamua, tutoke katika ile hali ya umaskini na kupandisha kipato chetu katika namna moja ama nyingine.